Yuko salama. Kwa majina ni Evangelist Justus Gospel. Nataka kuzungumzia lengo ambalo linasema jua yale Mungu alikupangia peke yake. Shida ambayo tumekuwa nayo tena nyingine katika hii dunia ni watu wanataka kung'ang'ana hata kujua vile vitu ambavyo Mungu hakuwapangia. Jambo la kwanza katika haya maisha, hakuna mtu anayejua kila kitu na hakuna mtu ambaye atajua yote. Hiyo ndio kitu ambayo unafaa ujue. Tunapoendelea kwa katika hii dunia na unang'ang'ana katika hii dunia unataka kujua yote, basi nataka nikuhakikishia kwamba mambo yatakuwa magumu kwako, na hata utafika mahali uone ya kwamba kuna jambo fulani ambalo haliko sawa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo we mwenyewe unajitakia na akili zako. Kwanza, unaposikia kwamba Mungu ni Alfa na Omega, ni kitu gani unaelewa? Wakati unaambiwa ya kwamba Mungu ni Alfa na Omega, wakati unapata ya kwamba Mungu hachunguziki, akili za Mungu hazichunguziki, mawazo ya Mungu na mawazo ya mwanadamu yako mbali kabisa, kama vile mbingu na dunia vile ilivyo, kulingana vile Mungu anasema. Mungu anasema ya kwamba hakuna mtu yeyote anaweza hata kuchunguza akili za mwanadamu, lakini yeye peke yake ndiye ako na uwezo. So, shida ambayo itakupata katika hii dunia ni wakati unaingia katika hii dunia na unajifanya mjuaji ya kwamba unataka kuelewa mambo yote. Ai, mimi naishi maisha ambayo yananifurahisha sana. Kama kuna mtu anaishi maisha mazuri katika hii dunia bila kusumbukana ni mimi, na ninafurahia kwa sababu mimi sina mambo ya kubishana katika hii dunia na sitaki kujua yote. Nataka tu nielewe yale ambayo Mungu ananifundisha na yale ambayo amenipangia peke yake. Kenye Mungu hakunipangia sisumbukani nacho. Utasumbukana na kitu na mwisho yake akili yako itakuuma na baadaye hata hautafaulu. Mimi nakufundisha tu bure. Katika hii dunia ukitaka vizuri, wewe jua tu yale ambayo Mungu anataka uelewe. Ndio maana kuna watu wengi wametaka kujua hata zaidi kuliko Mungu vile alivyowapangia. Sasa swali nakuuliza moja. Kama Mungu mwenye kukupangia maisha mwenyewe alipanga ya kwamba kuna mambo fulani ambayo utaelewa, wewe unataka kuenda zaidi kumuliko, wewe utafaulu kweli? Ngoja nikuulize, wewe utaweza katika hii dunia? Itakuwa ngumu, utaanza kulaumu watu. Unafaa tufike mahali tuwe tu watu wa kutaka kujua yale ambayo Mungu ametupangia peke yake. Kama Mungu hakukupangia yale maneno yasikusumbue. Kama alipangia ndugu yako, akapangia dada yako, akapangia maybe mjomba yako na babu yako, isikusumbue. Huyo ndiye alipangiwa, wacha amtendekee hivyo. We kaa kwa yale mambo ambayo Mungu alikupangia. Na ni vile ninakueleza, katika hii dunia hakuna mtu yeyote, hata malaika hawajui yote, na malaika ni viumbe vya Mungu katika roho, havielewi mambo yote. Wewe umekuja katika hii dunia umejifanya mjuaji, unataka kujua kila kitu. Ndio maana akili iko hapa inakukula kichwa, unasumbukana kwa maisha, umejaribu hiki na kile na kile na mawazo yako haujafaulu. Mungu anasema ya kwamba akili zake hazichunguziki. Tuko pale na watu ambao ni wakana Mungu, the atheist. Kuna wengine wajuaji wamekuja siku hizo kuwahubiria Injili, wanajifanya wanakuuliza maswali, wengine wamejifanya wanajua yote kwa Injili. Hakuna mchungaji yeyote, hakuna mhubiri yeyote chini ya jua. Wacha nikwambie leo ndio ujue, hakuna mhubiri yeyote chini ya jua anayejua mambo yote, kwa sababu ukijua mambo yote utakuwa Alfa na Omega na utakuwa Mungu, na wewe sio Mungu. Haiwezekani. Wewe ni chombo cha Mungu ambacho anatumia kuleta mambo yake kwa viumbe vyake. Mungu anakutumia kama chombo chake, lakini ujue ya kwamba kuna nafasi ya Mungu mwenyewe na nafasi yako. Hata kama Mungu mwenyewe anasema ya kwamba nenda uhubiri Injili, wakikukataa wamekataa Mungu mwenyewe, ni ukweli, lakini sio wewe ya kwamba wewe ni Mungu, kwa sababu wewe hakuna kitu uliumba. Ni sehemu ya maisha yako Mungu amechukua kuitumia vile anataka kujitukuza. Mimi nakwambia bure, Lakini shida ambayo itatupata katika hii dunia ni wakati ambao tunakataa kuelekezwa na Mungu na tunasumbukana kujua kila kitu cha hii dunia. Wakati tunaelezwa maneno hatuko tayari kusikia, kila mtu ako mbioni. Unajipata kwamba hauko tayari kufundishwa kwa sababu wewe tayari ni mwalimu wa kila kitu. Nimekuambia hata walimu walienda shule, wasomi wa hii dunia wote, waganga, wachawi hawajui yote. Mimi nakwambia na hawatawahi jua. Hata wengine wenye nimeona wenye najigamba gamba ati Illuminati sijui Freemason na tunaabudu shetani hawa sijui nini. Wachana nao, watu ni wakora hao, wachana nao, hakuna kitu wanaelewa. Mimi katika hii maisha, ile kitu ambayo inanifanya nafurahia hii maisha ni kwa sababu mimi ninakaa tu kulingana vile Mungu alinipangia. Na yale ambayo Mungu alinipangia nijue, haya ndio ninajua. Kuna watu ambao wamesumbukana kwa hii maisha, mara anataka kujua hii kitu itamsaidia, amewacha hiyo akasumbukana akamaliza kuijua haijamsaidia, ametoroka ameenda kwa ingine, amesumbukana ajua, ameelewa, haijamsaidia. Unapata hata mtu mmoja kama ni kwa shule amesomea hata kozi 50, lakini hizo kozi mpaka wa leo hakuna yenye imemsaidia. Ameingia kwa kitu ingine ambayo hakusomea. Kwa sababu gani? Anataka kuelewa mambo yote. Ukitaka kuishi katika hii dunia vizuri, ishi ukitaka Mungu akueleze yale mambo aliyokupangia na ujue hayo. Lakini ukitaka kuchunguza Mungu, atuwe ni atheist, atuwe ni msomi hapo, uko na degree, uko na master, sijui umesoma, umepita masomo yote ya hii dunia, kila mahali unaenda unaheshimiwa, wewe ndio msomi. Wewe soma tu. Lakini hautaelewa mambo yote. Mimi ninakwambia, hata kama Mungu atakuita akupatie hekima, akupatie maarifa, akupatie masomo, kama wewe utakuwa dereva, utakuwa daktari, utakuwa sijui na nahoda, sijui utakuwa mwanajeshi, sijui utakuwa mwalimu, hautaelewa yote. Licha wewe kuwa mwalimu, licha wewe kuwa mjenzi, licha wewe kuwa polisi, hautaelewa mambo yote ya hii dunia ya usalama, hautaelewa. Elewa tu yale ambayo Mungu amekuambia anataka uelewe, ridhika na hayo, songa mbele. Watu ambao wametaka kila kitu chenye wanafanya kujua mambo yote. Wewe unataka kujua mambo yote, wewe ni Mungu. Wewe ni muumbaji wa hii dunia, ndio unataka kujua mambo yote. Mungu peke yake ndiye anajua mambo yote. So ukiwa katika hii dunia kila siku unang'ang'ana, unabishana huku na huku, unakimbizana huku na kule, unataka kujua mambo yote, utakuwa na shida. Elewa vile Mungu anakufundisha, anasema ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, yeye ndiye muumbaji. Anasema ya kwamba yeye hachunguziki, hakuna kitu ya dunia, katika hii dunia inaweza chunguza Mungu na ikafaulu. Ndio maana kila siku tunabishania huyu Mungu, watu wengine wanakuja huyu ndio Mungu, wengine wanakuja yule ndiye Mungu, Mungu amesema hivi, Mungu amesema. Watu wamefika mahali hata wengine wamechanganyika, na wengine wamefika mahali wamechanganywa, na wengine wakafika mahali wakarogwa kwa sababu ya ujuaji. Unapokuja katika hii dunia na unataka kujifanya kwamba wewe ni mjuaji wa kujua mambo yote, dunia itakuwa ngumu kwako, dunia itakuwa mawe, itakuwa mlima. Lakini ukikuja katika hii dunia ukuwe mtu wa kutaka kujua Mungu anataka ufanye nini na ni mambo gani Mungu alikupangia. Jielewa hayo, ridhika na hayo, songa mbele, utaishi vizuri kama mimi hapa. Sisumbukani na mtu, sisumbukani ati lazima nijue kila kitu, hata kwa Injili. Sisumbukani na kwamba nataka kujua kila kitu ya Injili. Hapana my friend. Mimi hata nikikuja kuhubiri na kuhubiri ile kitu ambayo Mungu ameniambia nihubiri. Ndio maana sisumbukani. Nikihubiri dakika 5 ikiisha na wachia hapo. Nikihubiri dakika 50 ikiisha ni hapo. Nikihubiri dakika 30, dakika 2, yale ambayo Mungu anataka nihubiri ndio nanena. Akisema machia hapo na wachia pale. Sisumbukani. Lakini uko kwa hii dunia umejifanya kuwa mjuaji, umeenda umesoma, sasa hautaki kurekebishika kwa sababu unafikiria kwamba masomo hayo ambayo ulisomea unaheshimika na serikali, unaheshimika na dunia, wewe ndio msomi zaidi. Ndio, hata usome kuwa ndio msomi zaidi katika hii dunia, bado hata haujafikia 1% ya akili ya Mungu. Mungu ndiye anakufunulia hii akili. Hata hawa wenye wanatengeneza ndege, wanatengeneza meli na magari, usifikiri ya kwamba hata watu wako na akili sasa watakutishia maisha bwana. Wewe ridhika bwana. Kama Mungu alikupangia utatengeneza ndege, tengeneza. Na kama Mungu hakukupangia, wacha kusumbukana kwenda kwa hiyo vitu. Dunia, akili itakuuma kwa hii dunia. Mimi Mungu amenipangia kwa Injili. Ndio maana mimi nimekita mizizi hapa. Hii ni ofisi yangu. Na kama Mungu hakukupangia hapa hii mambo yenye ufunuo yenye mimi nahubiri, utakuja hapa kwa Injili itakuwa ngumu hata kuelewa Injili yangu. Kila siku utakuwa unashindwa. Huyu jamani mhubiri anahubiri Injili sielewi, kwa sababu Injili ambayo ninahubiri nayo kama hauko katika roho, na wewe mjuaji, wewe msomi ambao unataka kutumia akili yako, mtu yoyote aliye katika hii dunia, Mwenye anasikia injili nahubiri na anataka kuielewa na akili yake na anataka kuwa mjuaji kuliko Mungu, nakwambia hautaelewa. Siku zitaenda, siku zitarudi, siku zitasonga mbele, utabaki pale ukikosoa hii injili, utabaki pale ukisema huyu jamaa sijui kama ni mhubiri anazungumza. Ni ngumu. Nakwambia kama kuna kitu kigumu ni kuelewa injili ambayo ninahubiri ukiwa katika mwili, ukiwa katika mawazo yako na ujuaji, ni ngumu. Wewe unataka kuchunguza Mungu, wewe unataka kuwa Mungu wewe. Kwa nini hauwezi ukajichunguza mwenyewe vile ulikuja katika hii dunia? Aliyekuleta katika hii dunia ati ndio nakaa chini kumchunguza. Wewe kichwa chako ni mzuri wewe? Mtu amekuumba, amekuwekea mapua, masikio, kila kitu, ndio unataka kumkosoa. Haukujileta katika hii dunia, yeye anajua kila kitu yako. Sasa wewe ndio umesimama hapo na ujuaji wako na masomo yako sijui na umaarufu wako wa hii dunia, unafikiri ya kwamba utaweza? Waganga na wachawi wakati wa Farao walijaribu hata kutafsiri ndoto ikawashinda. Waliokuwa ni watu wa Freemason hao wajinga wenye unasikia wanakuambia ati wako na nguvu. Wakati wa Freemason walishindwa. Yaani wakati wa Farao, wakati wa Nebukadneza, wakati aliota ndoto akawaita wakuje watafsiri. Hawa watu wa Freemason na Illuminati hawa wenye unasikia wakibweka bweka kwa mitandao, sijui sisi tunajua kila kitu, jicho la tatu. My friend, wakati wa Farao aliwaita wakuje watafsiri ndoto yenye ameota iliwashinda. Wakati wa Nebukadneza aliwaita wakashindwa. Hawa wachawi ambao tunasikia ni Freemason na Illuminati hawa wenye tunaendea tu watubariki, na kumbe tunaenda kulaaniwa na tunaenda kuuawa. Mtu yote asianze kubweka bweka hapa kwa mtandao atanajua yote. Ukisikia hata mhubiri mwenye anahubiri injili akijidai anajua injili yote, wachana naye, huyo ni mkora. Mimi nakwambia ukweli. Mimi kazi yangu ni kukufundisha tu ukweli, lakini uamuzi uko juu yako. Ukisikia kwa mhubiri yeyote anayejigamba kujua yote, huyo sio mhubiri, wachana naye. Ukisikia mwalimu yoyote, ukisikia polisi yote, mwanajeshi yeyote, mtu yote ambaye anasimama na anaanza kujipiga kifuani kama anajua kila kitu, wachana naye, huyo ni mkora. Mimi nakwambia ukweli. Ukitaka kuishi katika hii dunia, jua yale mambo ambayo Mungu alikupangia peke yako. Mungu kama alikupangia kuwa mkulima, ridhika na hapo. Wacha kusumbukana bwana. Kama Mungu alikupangia kwamba wewe utakuwa mtu wa mechanic, ridhika na hapo. Kama wewe ni mwalimu, ridhika na hapo. Kama yule mwingine amepangiwa kuwa daktari, wewe wachana yeye, yeye ndiye alipangiwa hivyo. Kaa katika njia yako. Wewe kama ni mhubiri, Mungu alikupangia utakuwa mwinjilisti, utakuwa mtume, utakuwa pastor. Kaa kwa ofisi yako. Wacha kuangalia ule nabii mwenye anatabiri, alafu anapewa shamba na magari, alafu unasema unataka kubadilisha mwito wako ujiite nabii. Kitakuumania. Kaa kwa mipango za Mungu. Na usijifanye kuwa mjuaji sana, hata unataka kujua kila kitu na unataka kila kitu ambacho unaona katika hii dunia, wewe ndio unataka kujifanya kwamba unajua zaidi. Kama watu wangekuwa wanajua hii mambo zaidi na kujifanya wanajua yote, hata hawangekufa. Hakuna na mtu asikutishe, usikuje kuona kwamba daktari ni wa maana kuliko ofisi yako ya ukulima bwana. Usitishwe na mtu. Usikuje ukaona kwamba mwanajeshi ni wa maana tu kwa sababu kuna bunduki analinda watu ati ni wa maana kuliko wewe mwalimu hapo. Hakuna mtu wa maana hapa. Mtu wa maana hapa ni Mungu peke yake. Wengine wote Mungu ametuita na ametuleta katika hii dunia tufurahie. Na kila mtu ameletwa katika hii dunia na mpango ya Mungu. Unaona kazi ambayo Mungu amekupatia kama ni kuuza vitu kwa duka, unaona yako hiyo sio ya maana. Unaona ule mwenye ameajiriwa kwa ofisi, mwenye anakaa kwa kiti anapata 200,000, wewe unauza hapo nyanya unapata 50,000 ama 30,000, lakini ujue ya kwamba Mungu amekulinda na haujawahi kosa chakula unakula. Wacha kubishana na watu. Ukiona mtu amejenga ghorofa yake, wachana naye bwana. Kama Mungu hakukupangia hii dunia, wacha nikwambie, ukijifanya kila kitu wewe ndio unataka kuelewa, kila kitu wewe ndio unataka kuchunguza, chunguza Mungu. Na Mungu mwenyewe ametuambia katika maandiko, akili zake hazichunguziki. Unasikia pastor amesimama anahubiri injili, unasikia mhubiri amesimama anahubiri injili, unafikiri yeye sasa ndiye amefika kwa Mungu, yeye ndiye anajua kila kitu yote ya Mungu. Wachana naye. Sisi tuko hapa tunatumika na Mungu vile anataka, chenye ametaka kutufunulia ni hivyo. Aliambia Danieli, wewe elewa chenye nimekufunulia, mengine wachana nayo. Aliambia Yohana, bwana, wewe chenye nimekufunulia ndio hiyo, mengine yenye sijakufunulia wachana nayo. Vile vitu Mungu hataki nijue, sitasumbukana navyo. Mimi nakwambia ukweli.
Lakini wewe uko hapo, kila kitu unataka kujua. Hata kuna vitu Mungu hataki uelewe, Mungu hakukupangia utavijua. Uko hapo umesumbukana mpaka kichwa hata imekuuma, hata umekuwa mgonjwa, hata umefika mahali hata umekuwa mwendazimu. Kwa sababu gani? Kujifanya mjuaji. Akili za Mungu hazichunguziki. Mada ya leo inasema ya kwamba jua tu mambo ambayo Mungu alikupangia peke yake. Mambo ya watu wengine ambao walipangiwa yasikusumbue, hao ndio walipangiwa hayo. Wacha kuingia kwa mpango za mtu zenye hukupangiwa na Mungu, utakuwa ndani na kuanza kutaka kuzichunguza, hautaelewa. So wale watu ambao wanabweka kwa hii mtandao, watu wa Freemason Illuminati, wacha niwaambie, nyinyi ni watu wapumbavu zaidi, kwa sababu mnaamka tu na vitu mnaanza kutishia watu, mara mnaabudu shetani, mara mnajua mambo yote, mara sijui nyinyi ni jicho la tatu. Jicho la tatu gani bwana? Wakati wa Farao, kwani ile jicho lenye la tatu halikutafsiri ndoto ya Farao? Wakati wa Nebukadnezar aliwaita mkashindwa, mpaka Danieli akakuja kuwasaidia. Wewe unafikiri Danieli ndiye alikuwa ametengwa kwa hii kazi? Ujuaji wenyu uliweza kuwaibisha. Kwa sababu gani? Hamuko tayari kufundishwa, mko tayari kujifanya mnajua yote. Ndio maana hapa kwa mitandao wanabweka bweka kila mahali, mkuje sijui katika hii maisha ya hii dunia hakuna mbingu, sisi ndiye tuko katika mbinguni, kwa sababu mnaendesha magari. Nani aliyekuambia kwanza ati gari ni baraka? Aliyekuambia gari ni baraka nani? Mtu akikudanganya ati shamba kubwa ndio baraka, mtu akikudanganya ndege ndio baraka na pesa mingi ndio baraka, basi umerogwa, sio baraka. Baraka ni kujua Mungu na kufuata yale ambayo anakuambia, hiyo ndio baraka. Ukidanganya tukua kwa nyumba kubwa, unajua kuna mtu ako na nyumba kubwa lakini anafanya pale usagaji. Hiyo nyumba kubwa unasikia ameweka kila kitu ndani, ukienda pale unaona amebarikiwa. Vile vitu vinavyofanyika pale ni kulisha majini na mambo ya pornography pale na madawa za kulevya ndio zinauzwa kwa hiyo nyumba kubwa, na hiyo gari kubwa ya Prado na Range Rover sijui na hizi sijui na aina gani zenye kila mtu anatamani akuwe nayo. Hiyo gari chenye inafanya ni kubeba madawa za kulevya. Hiyo gari chenye inafanya ni kusafirisha maiti na kukula watu, damu za watu. So naanza kutishwa pale ati hiyo ndio baraka. Mtu asikutisha ati gari ndio baraka. Kama tunaweza kumesha baraka na gari, basi tumerogwa. Mimi nakwambia hakuna mtu yote anaweza kunitisha kwa hii dunia hata kuwe na ndege. Mungu mwenyewe alisema itakufaidi nini? Ulijua chenye Mungu alikuwa anamaanisha kusema itakufaidi nini kupokea dunia na vitu vyote vilimo ndani na upoteza nafsi yako? Hata ukuwe na magari na ndege na hujui Mungu, wewe ni mpumbavu, na hiyo sio baraka. Mimi nakwambia mtu yote ambaye anajua Mungu na amekaa kwa Mungu, anasikia sauti ya Mungu, anatii sauti ya Mungu, anafuata vile Mungu anamfundisha, huyo mtu ndio ako na baraka, huyo amebarikiwa. Lakini tulirogwa, tukaambiwa kwamba baraka ni mtu kununua ndege, mtu kununua shamba na kujenga nyumba kubwa. Ndani ya hizo nyumba kubwa zenye zinafanyika ndani ni wizi, ni usherati, ni mauaji, ni uganga. Lakini ukiona nje, huyo mtu Mungu amembariki. Natamani nikuwe na nyumba kama hiyo. Hiyo nyumba yenye natamani hiyo ndio wezi wako ndani, mafulumason wako hapo ndani, wanaua mtu hapo ndani, ndio Illuminati wanafanyia hapo mikutano zao. Vitu vya upumbavu, ndio hiyo nyumba unatamani hapo. Aliyekwambia kwamba ukifika kwa ikulu uingie ndani umebarikiwa, huenda katika palace mahali king anakaa ukae kwa kiti ya ufalme umebarikiwa, hiyo ndio baraka. Baraka ni kujua Mungu bwana na kufuata sauti ya Mungu. Mtu asikuje kukutishia hapa na vitu ambavyo havieleweki ati ndio baraka. So nataka nikwambia kwamba katika hii dunia jua mambo ambayo Mungu alikupangia, na ujue ya kwamba akili za Mungu na akili za mwanadamu ni tofauti. Yaani haziwezi zikakaribiana kabisa. Weka hapo kama mtu amkana Mungu atheist, inukeni mseme Mungu hayuko, atukaneni Mungu, fanyeni yote. Hakuna kitu yote ambayo inasumbua Mungu. Sio nyinyi wa kwanza kutukana Mungu, hata kwa Biblia kuna watu wengi walitukana Mungu na hakuna kitu yoyote ati ilifanya ati Mungu asiitwe kuwa Mungu. Wewe tukana Mungu, kataa mambo yake, bweka bweka, ingia kwa serikali, ambia serikali wahubiri wa siku ya leo hawajui kuhubiri injili, hakuna mapasta, hakuna. Wewe bweka tu pale, fanya yote, lakini injili naye inahubiriwa. Mimi niko hapa sisumbukani na maisha kwa sababu gani? Kitu ya kwanza, mimi ile vitu ambayo Mungu hataki nijue havinisumbui, siwezi kusumbukana navyo. Mimi niko chenye Mungu ananifundisha, chenye Mungu ananifundisha ndio chenye nadili nayo. Ile kitu Mungu hataki nijue nasumbukana nayo ya nini? Yeye ndiye aliyenileta kwa hii dunia, sikujileta.
Yeye ndiye alinipangia mambo yangu yote. Yeye ndio Alfa na Omega. Ako na mpangilio ya kila kitu. Kama Mungu alinipangia kwamba nitakuwa nahodha, hakuna shetani yoyote. Hao watu ambao mnasikia ati sijui wanaiba baraka za mtu, wanaiba baraka za mtu za gani? Mungu chenye alisema ya kwamba, kama Mungu alisema ya kwamba ndiyo, itabaki ndio. Kama Mungu alikupangia kwamba utakuwa rubani, utakuwa rubani. Kama Mungu alikupangia utakuwa mwanajeshi, utakuwa. Achana na mambo ya kwenda kuhonga na kusumbukana. Kama Mungu alisema utakuwa polisi, utakuwa polisi hata bila kuhongana. Mimi Mungu aliponipangia nitakuwa mwinjilisti. Si niko hapa naendelea na injili. Sijaenda teolojia ambapo mtu anaweza kusema kwamba nimesomea sasa ndio nikuje nihubiri. Hakuna kitu ninahubiri nikitafuta pale nikitafuta pale mawazo yangu niunganishe, hakuna. Niko hapa naendelea na injili. Kazi yangu ni kufundisha. Ukitaka kusikia ni sawa, kama hutaki ni sawa. Mimi mshahara wangu inaingia. Mradi sauti hii inatoka, niko kwa mshahara na wewe ukatae kusikia, usikie, hiyo vitu hainisumbui. So, mpendwa, tuelezane ukweli. Ukiwa umeamua kuja kwa Mungu, kuwa mpole. Wacha aliyekuleta kwa hii dunia akufundishe. Na usikuja katika hii dunia na ujuaji yako, kwa sababu hii dunia uliipata hapa. Sasa unataka kujua yote ya nini? Wewe ndio uliyeumba na unataka kujua kila kitu ya hii dunia. Hata wahubiri, tafadhali, kama kuna vitu Mungu hajakufunulia, usiamuke tu kuombea mtu na Mungu hajataka kumuombea. Utamuombea akufe, utamuombea kazi hata pata, ataanza kusema wewe ni mhubiri hauna nguvu. Mimi sifanyi kitu ambacho Mungu hajaniambia. Ai bwana, wachana nayo bwana. Sifanyi vitu ati kwa sababu naona fulani anafanya, hapana. Mimi naenda kulingana na vile Mungu anataka. Hata kama dunia yote itakataa, sina shida. Nani aliyekuambia dunia ikinikataa mimi sio mhubiri? Sasa inanipatia wasiwasi. Mimi hata sasa kila mtu akatae mimi sio mwinjilisti, mimi sihubiri injili, mimi nimerogwa. Wewe unafikiri itanisumbua? Mimi naendelea na injili bwana. Hata mnitukane matusi gani, hiyo vitu haiwezi nisumbua. Nimepita hiyo vitu. Hata siwezi jibu bwana. Mimi nimefocus kwa calling yangu ya uinjilisti. Unitukane, unikatae, kwa useme kwamba mimi sio mhubiri, upande juu, mkuje na malaika, mshuke, utafute mapepo na majini baharini, muinuke mkuje. Mimi nimebaki kuwa mwinjilisti na najua mwito yangu na nasonga mbele. Na hakuna kitu kitanitisha. Mimi nakwambia ukweli, niko na uhakika na injili bwana. Najua mahali injili nitoa. So ukiniona nasimama kuhubiri injili, usifikiri kwamba nimepagawa, mimi ni mwendazimu. Najua mahali injili nitoa. Sikukuwa na kitu bwana. Hao watu wa Freemason wakati wanakuambia tukuje upewe gari. Sasa ndio uone kwamba umefanya nini, umebarikiwa, ukuje upewe nyumba, upewe kampuni kubwa. Sasa ndio uone kwamba hiyo ndio baraka ya Mungu. Kuna watu ambao hawajaingia Freemason wako na magari hata zaidi ya wale watu ambao wako ndani ya Freemason. Kuna mtu hayuko Illuminati, hayuko Freemason, ako na kampuni kubwa hata kuliko hizo makampuni zenye mnasema hatu hao ndio wako na makampuni makubwa bwana. Yaani mtu ambaye anakataa mambo ya Mungu akuwe na kampuni kubwa kuliko mimi mwenye niko kwa Mungu, peleka huko pumbavu bwana. Mtu aliye katika mambo ya Mungu, mimi na mtu amekataa mambo ya Mungu hawezi nishinda. Hata nikiwa na gari yangu ndogo Toyota, hata kama ni gari ya 500,000 na wewe uko na milioni 1, ninakushinda. Wacha nikwambie kweli ujue, because hii gari yenye niko nayo sisumbukani na hata kwamba nimeua mama yangu, nimeua mtoto yangu, hapana bwana. Sikuja kunitisha hapa na magari ya Range Rover, sijui BMW. Sasa mtu mwenye ako nayo sasa ndiye anashinda yangu bwana. Mimi niko na pikipiki, lakini pikipiki niko nayo ni ya ukweli, nimeipata kwa haki. Sijaua mtu, hakuna damu nimemwaga. Na wewe mwenye uko hapa na Range Rover na ndege ni vitu vya kumwaga damu. Sasa ninakushinda mara 100. Niko mbele, wakisema matajiri wasimame, unafaa ukae chini. Kwa sababu yangu ni ya ukweli bwana. Furahia ile kitu Mungu amekupatia bwana. Pana kuja kutishwa hapa na watu wa Illuminati na watu wa Freemason hapa wanaanza kubweka bweka hapa na kutishia watu, watu wamebarikiwa na watu wako chini ya laana, wamerogwa. Hakuna kitu wako nayo, wanakuja kukutishia na vitu za dunia. Wapendwa, lazima tukue serious. Mimi nakwambia ukweli. Ukikuwa hapo, hata serikali ambao mnajaribu kuchunguza Mungu na kutishia wahubiri ya kwamba hawatahubiri Injili. Wewe unajua kuna watu katika hii Biblia waliamuka na kuanza kuhubiri Injili hata bila kupitia kwa hiyo shule ya teolojia. Na wakahubiri Injili watu wakaokoka. Paulo mwenyewe alienda hiyo teolojia, akahubiri Injili ya uganga akiwa na Wayahudi. Walikuwa wamemroga. Yeye mwenyewe anasema mambo yote niliyoyatenda kabla ya kujua Kristo ilikuwa ni takataka, ni mavi. Serikali yoyote katika hii dunia ambayo inataka kutishia mhubiri, lazima utakuwa na kitu fulani. Yaani mnataka kuchunguza Mungu. Serikali. Kama mmeona watu wametapeli watu katika Injili, msifikiri kila mtu ni tapeli.
Sasa mnakuja na sheria ya kuingia tu kwa vitu bila kujua. Bwana, kuna watu wameitwa na Mungu na wanajua kenye wanafanya bwana. Msikuje kutishia wahubiri hapa. Tishia watu wengine. Mimi nakwambia serikali yote chini ya jua hapa. Usiamuke na kuanza kutishia mhubiri mwenye ameitwa na Mungu ahubiri injili, na unawacha walevi, unawacha wasagaji, unawacha wakora wenye unafaa uende udili nao. Mhubiri ambaye anakuja kuhubiri akusaidie ule mwizi awache wizi, yule kahaba wachana na ukahaba, mganga wachana na uganga. Mtu ambaye anakuja kuhubiri injili, watu walio katika giza watoke ndani, ndio unakuja kutishia. Lakini mwenye ako pale anauza kondom, watoto wa shule wanachukua, ako pale na chemistry anauza madawa za family planning, watoto wa shule wanatumia, huyo hamumtishi. Mimi mwenye nahubiria walevi, nahubiria wezi na waganga na magaidi na watu ambao ni waasi wa wachana hiyo vitu, ndio unakuja kunitishia. Tafuta mtu mwingine. Mimi nakwambia ukweli. Ninajua haki zangu za kuhubiri injili, ninajua wito wangu vizuri. Kila mtu akae kwa laini yake bwana. Mimi nakwambia ukweli, hapa hatutaki mambo ya michezo. Hii si ile injili ambayo mlikuwa mnasikia hapo nyuma, yenye mnasikia injili ni kama mnabembelezewa injili, ni kama mtu anahubiri injili ni kama anataka kuhara kwa sababu ya utawala wa hii dunia bwana. Tutahubiri injili ya ukweli na hatutatishwa na mtu yeyote, kwa sababu hiyo silaha yenye uko nayo Mungu ndiye amekupatia hata ujuzi wa kuitumia. So mimi niko kwa upande ya Mungu. So tukue wapole, tupangwe na Mungu tafadhali. Tusikuje katika kwa Mungu na vifua na ujuaji. Hapana. Hata serikali inafaa ijue ya kwamba mnafaa mtenge pesa za kupatia wahubiri. Wakati mnatenga pesa katika kila ministry, mnatenga pesa pia kwa mwaka, mnafaa mkuwe mhakikisha kila mwaka mnatengea wahubiri pesa ya kutoka nje na kuhubiria walevi, waganga, hao majambazi ambao wamewashinda. Mumewatafuta hata na bunduki hawapatikani. Sisi ndio tumepewa hiyo kazi, tutawashughulikia tu. Mtenge pesa. Serikali yote chini ya jua inafaa ikuwe inatenga pesa ya injili. Hatuwezi kuwa na serikali nasema ati iko upande wa Yesu na haijawahi tenga hata pesa ya injili. Hii ni serikali iko upande wa Yesu ama ni michezo tunafanya? Rais yeyote, mfalme yeyote, waziri yeyote mkuu anayesikia huu ujumbe, kama umeamua ya kwamba wewe ni Mkristo, ukasema ya kwamba umeokoka, unamhubiri Yesu Kristo kama Mungu, basi hakikisha katika serikali yako tenga pesa za wahubiri wa ukweli. Tupewe hiyo pesa, tuko tayari kutoka nje na tutahubiri injili. Kuna vitu zingine Mungu amepatia wahubiri ndio watawezana nazo. Serikali hamtawezana nazo. Mimi nawaambia ukweli. Na ukitaka kujua, nimekupatia mfano hata wakati wa Farao kuna vitu vilishinda hata serikali yenyewe, lakini wahubiri ndio waliweza. Soma hii Biblia mzuri. Kuna mahali ilifika hata wanajeshi wakashindwa, hata mapolisi, hata madisiai wakashindwa. Mimi nakwambia ukweli. Someni Biblia na muelewe na muweke akili kwa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu ndio Mungu alitumia kukuwa suluhisho. So watumishi wa Mungu waheshimiwe. Lakini sijasema sasa uanze kuhubiri vitu zako na uamuke na ukora kwa injili alafu utaheshimiwa. Hapo pia tutakuweka chini. So nataka nimalize ujumbe wangu nikisema hivi. Jua yale mambo Mungu alikupangia. Ujuaje wacha. Vitu ambavyo Mungu hajakupangia wachana nazo. Vitu ambavyo Mungu hataki ujue wachana nazo. Wewe focus kwa zile vitu ambavyo Mungu anataka uelewe. Elewa hizo, tenda hizo, songa mbele. Wacha kuishi maisha ambayo sio yako na kuingia kwa mipango za watu wengine. Kaa kwa mipango zako bwana. Utafaulu katika hii dunia. Na wacha kuwa mjuaji, kujifanya tu wewe ni atheist. Hatunataka kusema Mungu hayuko. Ulikujaje? Tukikuambia utueleze vile ulikuja, hauna hiyo vitu kutueleza. Hauelewi. Tunapokueleza vile uliumbwa na tuko na udhibiti, wewe vitu ambao unatueleza hauna hata udhibitisho. Unafikiri tumekuja kwa injili kufanya guesswork? Paulo alisema kuna uhakika na injili anahubiri. Mimi niko zaidi ya Paulo. Niko na uhakika zaidi ya Paulo, zaidi ya Musa na Abrahamu na Ezekieli, Isaya na Danieli na Jeremiah. Niko na uhakika kwa injili zaidi ya Petro, Yakobo na wakina Andrea. Ile uhakika mimi niko nayo. Niko na uhakika na injili ya Yesu Kristo. So tafadhali tuhakikishe kwamba tunataka tu kufanya na kuelewa mambo ambayo Mungu ametutakia, sio mambo ambayo tunajitakia kwa mabishano. Wale ambao mmepata ujumbe, tuko na mitandao mitatu ujumbe huu unawekwa. Hapa Facebook channel ni Believe Obey. Pale TikTok Believe and Obey Jesus Only. YouTube Believe and Obey the only true God. Hiyo ndio mitandao hii injili inawekwa pale, na tunaendelea kutangaza injili na tutafikia mitandao zote ili kila kiumbe kisikie ujumbe wa Mungu. Wale ambao umesikia ujumbe na kwa kubariki, peana kwingine. Ukisikia ujumbe uona kwamba haujakubariki, wewe bishana tu, haina shida, lakini hautapunguza kitu yote ya Mungu. Mimi nataka nikuhakikishie, licha ya cheo chako, ukisikia ujumbe ukubali ukatae, hakuna hasara yoyote yenye Mungu anaenda kwa wewe kukubali na kukataa, yote ni juu yako. Hii injili ambapo unapoisikia, unapoona imekusaidia, unapeana kwingine kwa roho safi. Na kama uelewi, unauliza tena hapa. Sisi tunahubiri injili na uko tayari kuuliza. Kama kuna kitu yote ambayo nimehubiri na hujaelewa, wewe weka hapo, uliza. Nitarudi hapo niangalie na nitakujibu. Na ukuwe na nia safi, usikuja na ujuaji. Ukikuja na ujuaji ni ngumu. Ukikuja na ujuaji, uliza wale wanajeshi ambao walikuwa wajuaji wakati wa Meshak. Wakaambiwa na mfalme wasukume wakina Meshak kwa moto. Moto iliwacha wakina Meshak waliokuwa mbele, ukachukua hao wanajeshi kiherehere. Usikuje kwa injili na kiherehere. Wale ambao mmepata ujumbe, Mungu awabariki, na injili itaendelea kuhubiriwa kila wakati na kila mahali kwa utukufu wa Mungu. Mungu awabariki.